Unapoanza mahusiano, namba 2, mshirikishe mchungaji wako. Wangapi hapa wamewahi kumshirikisha mchungaji wao mahusiano yao? Mshirikishe mchungaji wako. Hamna hata mmoja, lakini wote wako kwenye mahusiano. Uhusiano gani sasa? Hayo hayo. Namba 3, inakupa kama precaution. Jiepushe sana na mahusiano ya siri. Jiepushe sana na mahusiano ya siri. Jiepushe sana na mahusiano ya siri. Yaani mtu anakuambia mimi na wewe basi, usimwambie mtu yote, hata nani ajue eti mko kwenye mahusiano alafu mna mahusiano ya siri. Hapana, hamnaga mahusiano ya siri. Jiepushe sana kuwa na mahusiano ya siri. Uko tayari? Yeye yuko tayari. Kuna siri gani hapo? Kuna siri gani hapo? Vijana wangu wazuri, kuna siri gani hapo? Namba 4, fuata taratibu zilizowekwa kikanisa. Nawafundisha mahusiano kizamani leo. Fuata taratibu zilizowekwa kikanisa. Yani you are stepping into a relationship. Tunazo taratibu za kikanisa. Unajisikia fulani nataka kuhusiana naye, fuate mchungaji, mwambie baba, ninawaza fulani anaweza akawa katika maombi yangu yale tayari yule anaweza kuwa mke wangu. Unanielewa nyie watu wa Mungu? Sasa ukija kanisani tunakuambia hivi, kabla mjaenda huko mliko kwenda, wanangu, hebu nendeni mkapime kwanza. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Hapo umeweka kwenye madhabahu ya Mungu, mko salama kwenye hayo mahusiano. Nawaambia nendeni mkafanyaje? Mkapime. Tunaenda kupima nini? Tunapima HIV. Namba 2 tunapima nini? Tunapima hepatitis, homa ya ini, hepatitis B. Tunaipima hiyo nayo siku hizi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, tunapima na ujauzito. Usije ukauziwa mbuzi kwenye gunia ukaambiwa huyu mtoto ni mbegu fupi, lakini kila ukimwangalia amemaliza miezi 9. Unaambiwa hii mbegu fupi ya miezi 3. Hapana. Hapana, hapana. Kwa hiyo tunapima ujauzito wakati wa kuingia, alafu sisi tumeweka kaka sheria kingine kazuri, wiki moja tena kabla ya ndoa tunapima tena ujauzito. Umeona mambo hayo? Inabaki safi kabisa kwa utukufu wa Mungu aliye hai. Amina. Amina. Sasa ukishamaliza hayo, ndio sasa wewe sasa umeingia kwenye nini? Kwenye mahusiano. Sasa uishije kwenye mahusiano? Andika mambo 9, nimalize hapo tuondoke. Mmenielewa nyie wanangu? Nimetoka na nyie mbali sana. Kwa ninapozungumza mahusiano mimi, haya ndio ninayotambua. Hayo mengine mnajua wenyewe. Au ya kubebishana hayo, ya kutumiana message, how are you, mke wangu mzuri, sijui nini. Mke wako uko form 3, sijui chuo mwaka wa kwanza, mke wangu nini, unapocheka shingo yako. Kama nilishawaambia, hayo ni matokeo ya vizazi na vijana wa siku hizi kukataa kubeba msalaba wa Yesu, na wanafanya booking kabla ya wakati. Na bahati mbaya wengine wamepitiliza mpaka wanafanya cyber sex, wanafanya sex kwenye message. Kwa nini? Kwa sababu mmeanza mahusiano kabla ya wakati. Sasa hebu niambieni nyie wapendwa, mtu huna mpango wa kuoa leo wala kesho, unaingia kwenye mahusiano ili uweje yani? Ili uweje yani? Ili mfanyeje? Mfurahishane tu, mwe mnaonana, anashika kidevu kidogo, mnatoka out kidogo. Ndio hivyo, si ndio? Si ndio hivyo? Yaani mnaingia kufanya nini kama mko tayari? Wangapi wameokoka hapa? Sheka wanaongea na Waislamu hapa, ni waongoze sala ya toba kabisa. Haya ndiyo mambo yaliyotukuza sisi na ndiyo mambo yatakayowapeni usalama katika maisha yenu kama vijana. Sasa Ukishamaliza haya yote haya procedure, ndio unaingia kwenye mahusiano. Sasa mahusiano ni nini? Ni tafsiri tena ya mahusiano ya pili. Hayo namba 5 niliyoingia. Nini maana ya mahusiano? Mahusiano ni mchakato wa watu wawili ambao wameanza kuingia kwenye maisha ya kuwapeleka kuoana. Ni mchakato sasa unaotokea hapa. Unanielewa? Ni ule mchakato. Tayari nimekuwa tayari, huyu amekuwa tayari. Tayari tumekuwa kwenye mahusiano sasa. Tunaanza mahusiano ya wachumba wanayokwenda kufanyaje? Kuoana. Na atakayewapeni tafsiri nyingine zaidi ya hiyo alaaniwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kukawa na shwari kuu. Ninasema sasa bora hili somo lingekuwa sio la kwanza. Ameshatuharibia mudi huyu mzee, yani ameshatuharibia mudi, yani huyu mzee. Atuletea mambo ya kizamani. Wewe una mambo ya kisasa eh? Una mambo ya kisasa. Sawa. Mambo ya kisasa yamekupeleka wapi tujue? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu amekuwa tayari, ameingia sasa kwenye mahusiano, ameshapima, ameshafanyaje. Sasa katika ule mchakato wa hatua ya maisha kutoka pale kwenye kupima mpaka kwenda kwenye kuoana, tunaita hawa watu wapo kwenye nini? Kwenye mahusiano. Sasa namna gani uishi katika mahusiano ya namna hiyo? Andika mambo hayo. Jambo la kwanza, mahusiano hayo. Mahusiano hayo sasa, hapo mmeshaanza mahusiano. Namba moja, utakatifu uwe ndio kipaumbele chenu cha kwanza. Haya nitayaongea tu ya haraka haraka, halafu twende tukamwombe Bwana au niruhusu maswali tuongee hapo katika jina la Yesu. Namba moja, utakatifu ndio kipaumbele chenu cha kwanza. Haleluya. Namna ya kuyaishi mahusiano, kijana na mahusiano, mahusiano ya kwenda kwenye ndoa, utakatifu ndio kipaumbele changu cha kwanza. Utakatifu ndio kipaumbele chetu namba moja. Lazima ujitunze, lazima unaye ajitunze mpaka kufika kwenye ndoa. Bahati mbaya au nzuri, vijana wengi leo kwa sababu ya kupoteza moto wa Mungu wanakwendaga kwenye madhabahu tayari walishalalana. Nataka niseme utakatifu ni jambo la lazima sana kwenye mahusiano. Lazima Mungu atunzwe, lazima Yesu atunzwe katika huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2, andika. Lazima muwe na ushuhuda mzuri mbele za Mungu, mbele za kanisa na jamii inayowazunguka katika maisha yenu. Sasa mambo haya yote labda nitamwachia Pastor Gregory na andiko lake moja baada ya jingine, lakini labda niseme tu lazima uwe na ushuhuda mzuri. Kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 3 na mstari wa 2, you must have a good testimony. Mahusiano yenye ushuhuda mzuri. Yani rudi hapo kidogo. Ushuhuda mzuri. Biblia inasema sisi ni barua na watu wote wanatusoma. Kwa lazima mahusiano haya tuyaendeshe kwa ushuhuda. Sijaja na mke wangu leo, sasa inanipa tabu kweli. Kuna nini? Mama njoo. Huyu si pacha wangu. Actually mimi ndio nilioenda kupeleka habari njema nyumbani wakati tunaenda kuoa huyu binti. Sio nawaambia ni procedure, sio kwamba yule jamaa aliruka akaenda kwenda yule. Ananiambia mzee tukajipanga, sasa tunafanyaje hapa, tushaomba Bwana nataka mbia twende paka anakaa wapi? Kaambia anakaa Mbagala pale, tunafika ukishuka pale utaingia kushoto. Tukapanda zetu gari pale, tukashuka pale. Akaniambia sasa mzee sikiza, ukienda nyumba hii utakata kushoto, kuna nyumba fulani utaingia pale, utaenda pale, alafu nipelekee habari pale. Nikaingia pale, kijana wa watu. Ingia pale. Yeye yuko mbali, anatunza ushuhuda.
Kaingia pale nikawekewa chips, kuku nini. Mama ubarikiwe, ulikuwa ukijua kuchochea. Unajua kuchochea. Bahati nzuri mama akaja, mama askofu. Ai, hey. Mama akaja na kuambia mtoto aliyelelewa. Niko pale nimetulia, mama askofu amekuja kutoka kwenye maombi. Alikuwa anapita hivi namuona mama anakwenda anarudi, sema leo mtoto ametuletea shetani gani ndani ya nyumba. Alafu anashangaa mtoto yuko relax na mimi niko relax. Hatuache aliyoendelea. Lakini tulitunza heshima. Sio kwamba alichukua tu akaenda wakakutana nani. Hapana. Nilipomaliza hapo tukamaliza mambo hayo. Kwa hiyo hawa ni wa kwangu kabisa. Sasa nyinyi mko hivi, nyinyi mko hivi, mkishaingia kwenye mahusiano, wengine mna kila sehemu mko pamoja. Wameenda wapi? Wameenda beach. Kwenye vichochoro usiku wanasindikizana. Yaani pale. Nini mama nani yenu? Wanatiana moyo. Wameonekana kule, wameonekana kule, mara wameenda bichi kupunga upepo. Haya mambo hayajakuwepo kwenu. Watu wenye mahusiano ya kimungu, watu wanatunza utakatifu, lakini wanatunza ushuhuda katika jina la Yesu. Hawatakuwa wawili sehemu moja. Mara wameenda wako bichi, mara wameenda kukembea kwa kaka. Wengi naposikia wanaanguka, nikaenda, nilipoenda nikamkuta kaa hapo mama. Nikaenda nikamtembelea kwao. Nikafika saa 9, tukala, tukaangaliana, tukaongea mambo ya harusi. Baada ya kuongea mambo ya harusi, basi kagiza kakaingia, kasema naogopa, subiri kidogo, kuna tamthilia nzuri tuangalie pamoja. Basi ndo tukaangalia tamthilia. Mchungaji, wewe muuni tu wewe. Hivi hapa kuna tamthilia hapo, wachumba wanapendana, kuna tamthilia wako wawili ndani. Ile nyingine mliisingizia tu, lakini tamthilia ya kweli ni hii mlioanza kuichezesha, na mwisho wa tamthilia yenu ikawa majuto. Sasa niseme hivi, ni marufuku kwa kaka kuondoka unakwenda eti nyumbani kwa mchumba wako, wetu wako wawili tumeingia, umeenda mnakula pale, anakupikia, huyu si mke wangu, wewe sio mke wako huyo, ni dada yako ambaye mnakwenda kuoana katika jina la Yesu. Kwa hiyo usiondoke ukaenda kutembea tembea tu. Ndio maana zamani walituambia mkitaka kuongea na sisi, na mzee wa kanisa anakuwepo. Yaani unakaa kochi la huku na ule kochi la kule, katikati mzee wa kanisa. Yeye tuona washamba, lakini tulitunza utakatifu katika jina la Bwana. Kwa hiyo unaanza kuongea kwa dada epi sasa, kama hivi unavyojua tutaoana lini? Na mzee kama ana hekima anawapisha kidogo, angalau muwe na uhuru, anawaacha. Lakini mara mbili, dakika mbili anapita kwenye korido. Dakika mbili anapita kwenye korido. Kwa kama ulikuwa umejaribu kusogea hapo unajifanya usikiki, maana kuna watu wanajifanya wasikiki, anajifanya asikiki. Akitokea mzee unarudi tena huku pembeni. Naambia kama hivyo basi, dada mpendwa katika Bwana, jina la Bwana libarikiwe. Tenzi ya 100 inaimbaje? Na Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa lake. Lakini kuna watoto wana mashairi hapa. Yaani kamepelekwa bichi, kanaimbishwa, yani kanaimbishwa, kanaona kama malaika hivi, kamesahau hata kanaka kamuimbisha, kana mbele wala nyuma, kanaona kama kamefika, nitakununulia na magari, nitakujengea nyumba, ai, yani unanipenda. Watoto yeah. Biblia inasema nyinyi ni barua, watu wote wanawasoma. Sasa chumba nyingi zilizoko sasa hivi zina maneno mengi, makelele mengi. Mara jana alionekana huku, mara tukimuita kumhoji kaka, asema kwa kweli hao wanaosema wananisingizia, waliniona nilikuwa nimevaa nguo gani? Wewe usitusumbue na unajua ushuhuda.
Umejisikia kumtembelea na sio chumbani kwake, njoo naye hapa kanisani. Mwambie dada tukutane hapo kanisani. Tukiwaona hapa kanisani na uchumba wenu unafahamika, hakuna mtu atakayepiga maneno. Njoo kaa naye hapa kanisani. Hapo nawafundisha watoto jamani, mambo ya zamani. Hivi yule jamaa wamemtoa wapi? Mbona sura yake kama kijana lakini mambo yake ya kizee kizee. Haya ndio yaliyotukuza. Umenielewa? Ukiona umezidiwa, basi chukua mtu wa pili, mwanaume
mnakwenda, au watatu mnaongea.
Sasa unaniambia mchungaji, sasa tuongee vipi mipango? Tunapangaga mipango na inapangika katika jina la Yesu. Mmenielewa? Mmenielewa? Mzee Gregory, watoto wako si kama wananielewa? Wanaelewa? Wanaelewa? Lakini hao wanajuana mabusu ya kila namna, wako kwenye uchumba. Anasema sisi tutabusiana hapa tu. Sio dhambi. Wao wanakaa wanabusiana. Wadada, umeshakaa hapo, umeshashikwa shikwa matiti mengi. I'm speaking the truth, na ndio mambo yanatokea. Yaani nikamkubalia tu kwa sababu atanioa, ameshika na mimi nikaona tu anashika. Hata hivyo hatujazini, lakini alinishika shika tu. Wewe kushikwa shikwa sio uzini. Yesu anasemaje? Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari ameshazini naye. Wewe umeshikwa shikwa tu, utafikiri nyanya ya masalo, utafikiri panini, unashikwa shikwa tu. Muangalie kwanza. Rahisi rahisi tunajirahisisha. Juma, si hata nioa. Unashikwa shikwa. Muangalie kwanza. Bei yako rahisi sana. Huo mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu ambalo Mungu anataka umtunzie atakaye kuwa mume sahihi. Unakubali tu kushikwa shikwa. Umeshakuwa najisi leo. Pastor Gregory ataongoza maombi ya toba. Ulianza kubusiwa hapa ukahamia hapa. Lakini mara moja tu. Na hizi tamthilia mnazoziangalia nyie, zile tamthilia zile ndo
zinazoamsha zile. Kwa hiyo vijana wanajifunza walokole, wanajifunza walokole, wanajifunza. Sikiliza, mtakufa kabla ya wakati wenu. Mahusiano ya watu waliookoka ni mahusiano yenye kutunza ushuhuda kwa Mungu, kwa kanisa na watu wanaokuzunguka, waseme yule kaka ameokoka.
Asante mama. Pigia makofi mama mrembo wa Pastor Gregory. Sinaeleweka. Wangapi wanajisikia vizuri wamekuja?
Kuna mmoja amecheka kweli, mzee tunakutia moyo. Kwa kweli haya basi tumejisikia vizuri kwamba tumekuja.
Namba 3. Huu ndio wakati sasa wa kuwa na maombi na mipango ya maombi ya pamoja.
Mnaomba kwa ajili ya harusi yenu. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 18 na kitabu cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 na 19, anasema wawili wenu wanapopatana jambo duniani na mimi Mungu nitalifanya. Huu ndio wakati wa kuwekeza kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, huu ndio wakati wa kupanga mipango yenu ya ndoa. Umekuja kwenye mahusiano na mimi, tunaoana lini? Usilete mambo yale mwana FA. Mwana FA unaoa lini? Bado nipo sana. Unasema bado nipo kwanza. Unaoa lini? Bado nipo sana.
Unasema bado nipo sana. Ala, ulianza mahusiano afu bado upo tu sana. Yaani kuna wakati fulani kuna vijana nataka niwatandike makofi.
Kamemchokoza dada watu, kameshapata kadada ka watu kako vizuri, ninawaweka kwenye vikao, naambia kwani mwanangu
unamuoa lini? Ah mzee, yani hata hilo wazo la kuoa sina, yani hilo wazo.
Kwa hiyo ulianza mahusiano ya nini kama una wazo la kuoa? Niwaambie wadada, mtu anapokuja kukuambia anataka kuoa, muulize
Unataka kunioa lini? Kwa sababu unapokwenda, Yesu anasema unapofanya kujenga nyumba lazima uhesabu gharama, unatumia gharama ya kiasi gani. Usianzishe mahusiano usioweza kwenda nayo hata mwisho.
Na wewe upo tu, utanioa lini? Tuendelee tu kuomba. Mungu anajua, usimsingizie Mungu, anajua. Wewe ndio kwenye mahusiano na wewe unatakiwa ujue. Hebu muulize mwenzako, umeambiwa unaolewa lini au bado upo upo sana? Wewe sababu umeumia tu. Kama amekwambia bado nipo nipo sana,
nakwambia sababu umeumia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini huu ndio wakati wa kuishi kwa imani. Namba 5, tunaweka milango, tunaweka malengo, lakini tuna imani ya kwamba Mungu atatufanikisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunamwamini Mungu
atatufanikisha.
Sasa namba 6, katikati ya maisha haya ndio wakati ambao kwa namna moja ama nyingine mtaanza kujuana kitabia,
mtaanza kusomana kitabia, kwa sababu ya ule ukaribu ambao mnakwenda nao, mtaanza kusomana kitabia.
Nisikilize, naongea kuhusu mahusiano ya Kikristo ya watu waliookoka. Siongei mahusiano yale ambayo mnaita dating. Siongei dating kwa sababu dating sio ya kiroho. Niliwaambia Wakenya wakati nahubiri vijana kwenye kongamano la Kenya, nikamwambia nyinyi msinitanie, mnajifanya mnajua Kiingereza, eti mimi nimetoka Tanzania sijui
Kiingereza. Haya, tuangalie tafsiri ya neno dating. Dating ni muda wa kusomana, kujuana, kana kwamba mimi na huyu tunaweza tukafiti au tukaishi pamoja. Alafu sex nayo ipo ndani ya dating. Umjue ikoje. Ningeongea maneno magumu, sema niko media hapa. Ningeongea maneno magumu sana. Nataka uangalie nini, sukari au chumvi au nini. Yani lazima tujuane kidogo yani.
Na kama dada moja, baba, yani mimi nilimjaribu nione kama ni mzima au sio mzima. Yani nisije nikaolewa na mtu kumbe ni ajicho, yani chochote huko hamna kitu, ni kama leso tu imenani namna hii. Yani kama leso tu iko namna hii. Kwa hiyo nikajaribu nione kama mzima au sio mzima.
Shetani mkubwa.
This is not dating.
Mnanielewa? This is not dating. Na ndio nimekuja hapa kufundisha mahusiano katika Biblia.
Mkiyataka yale mengine mtatafuta huko. Namshukuru Roho Mtakatifu alimuongoza mzee askofu.
Baba akasema, mwanangu wewe ndio unafaa, njoo hapa utaongea kuhusu mahusiano. Akasema safi kabisa. Na haya ndio mahusiano nakwambia.
It is not dating. Yaani usio muda wa kuchunguzana. Wewe huwezi kumchunguza mwanadamu. Yaani na mimi nikijua unanichunguza wewe. Allah, nimekuwa mjinga kiasi gani? Yaani mwanamke akijua unamchunguza, Allah, ataleta maji, anatenda chini. Ndio mume wangu, ndio pati, yani ndio.
Nasema hey, mke ndo ngoja ingie ndani sasa, utaona hii ni spishi ile ile au nyingine au shetani wake,
kumbe ndio yeye yule.
Kwa hiyo huwezi, usio muda wa kuchunguzana kitabia eti tuone tunaweza tukaishi au tusiishi. Nataka niweke vizuri hapa, ila ni muda ambao tabia zitajitokeza. Zile tabia haziwi sababu ya mimi kuto kuingia kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu nilianza na Bwana na niliye naye niko sahihi. Si mnanielewa nyinyi au nafundisha elimu ngumu na kubwa?
Tumsifu Yesu Kristo. Mnanielewa?
Hapa zitatokea tabia kadhaa. Naomba nisiongee hayo kwa sababu ni somo la muda mwingine. Ningefundisha kuhusu tabia za watu, ningefundisha aiba za watu, ningefundisha vyanzo vya tofauti ya tabia za watu. Hilo ni somo la siku nyingine. Lakini nataka nikwambie hapa ndio tabia zinaonekana. Utaanza kuziona tabia chache chache, lakini nyingi atazizibaziba, nyingi ataziachaacha, lakini chache chache utazijua.
Kama ni mvivu wa maombi utamjua. Kama ni mvivu wa ibada utamjua. Kama hajui kupika, siku moja mkitembea na marafiki zako utaona ameunguza mayai, utaona. Lakini hapa waga kuna kuwaga na upendo ule, upendo wa kipofu ule. Yai limeungua unaona kama limekaa vizuri, yani limekaa vizuri, yani yai linapigwa kama limepigwa Kempinski, kumbe limeungua, halina hata mbele wala nyuma, chumvi kibao. Lakini utazigundua tabia fulani hivi kwa mwenzako. Huu ndio wakati ambao unaweza ukagundua tabia. Lakini pamoja na kugundua tabia, endelea kumwombea na kumvumilia katika jina la Yesu. Namba 7, heshimu sana mawasiliano. Huu ndio wakati ambao lazima mawasiliano yatunzwe. Niwasaidie wanangu hapa. Kuna watu walikuwa na viroho kupitiliza watoto wangu. Kaambia mwanangu, sasa umeshaanza mawasiliano, mahusiano tumeyaelewa ni mazuri. Sasa si wasiliane na mwenzako. Ah, baba nilikuwa namtafuta Bwana. Bwana gani? Ulimtafuta Bwana sana. Sasa umepewa na msaidizi huyu hapa. Anataka ajue unaendeleaje. Huko ulikoenda kwenye mikutano umefika. Unazima simu siku ya kwenda mpaka siku ya kurudi. Sasa wewe ukiachwa usije kusema shetani alijiinua. Ni wewe ndio shetani uliyejiinua.
Communication is a must. There is no relationship without communication. You can be busy,
unaweza kuwa busy, lakini hakikisha umetoa taarifa kwamba Bwana niko hivi, kuna jambo fulani tunalifanya, naomba nivumilie katika jina la Yesu. Tunza sana mawasiliano katika mahusiano haya. Bila mawasiliano hakuna mahusiano. Namba 8, ruhusu pendo lenu likue katikati ya mahusiano haya. Ruhusu pendo lenu likue. Bwana asifiwe. Ruhusu pendo lenu likue. Wakolosai 3:14, acha pendo likue. Mmeanza hapa, inawezekana Mungu alikupa mtu ambaye akukaa kwenye vigezo vyako vyote ulivyoviandika. Lakini kwenye maisha ya mahusiano haya ndio pendo linaanza pia kukua na kujengeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na kile mwisho andika, lazima kuwa waaminifu. Kwa maneno mengine, lazima uwe mwaminifu kwa mwenzako. Uwe mwaminifu kwa mwenzako. Uwe mwaminifu kwa mwenzako. Wakorintho wa kwanza ile 4 sura mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nimemaliza hapo. Lazima uwe mwaminifu kwa mwenzako. Kwa maana gani? Ukishachagua huyo na Mungu amekupa ni huyo huyo. Watatokea wengine wanaimba kwaya, wanaimba, wanaimba. Sasa wewe usianze kusema labda huyu, labda kule sikuona vizuri. Unatakiwa ujue kwamba mtu ambaye unakwenda kuoana naye ni mke ambaye anakuja kuwa mke wako, lakini anakufaa wewe. Sawa sawa, eh? Sio kwamba ni mzuri kuliko wengine, sio kwamba watatokea wengine, lakini focus kwake. Tunza uaminifu, alafu jenga tabia ya kujiaminisha kwake. Bwana asifiwe. Usiwe na njia ambazo ni za kificho kwa mwenzako. Usiwe na mtu huyu alafu unawasiliana na huyu. Hapana. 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 Na wengi siku za leo hata kabla hujaingia kwenye ndoa wana mahusiano ambayo ni mitala. Anamkubali huyu, anamkubali huyu, anamkubali huyu. Na wadada wakaniambia, maana mimi ni mchungaji, wakaniambia mzee, tumeumizwa sana. Kwa hiyo hatuna uhakika. Akija huyu namweka pending, huyu pending, huyu pending. Naangalia atakayefika mwisho na mimi ndio huyo huyo. Ay, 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 ay. Kuna watu wana mitala kwenye mahusiano. Na kuombea usiwe na mtala kwenye mahusiano. I rest my case in Jesus name. Lakini naomba nimalize kwa kusema hivi. Hatutegemei sana mahusiano haya yaende muda mrefu sana. Ni Vizuri asiwe chini kwa miezi 6. Najua hayawezi kuwa chini ya mwaka kwa sababu ya sheria na taratibu tulizo nazo, lakini asiende miaka 5, si miaka 6, si miaka 7. Hapana, yanapoteza ladha unless otherwise. Umemchumbia alafu ukapata safari ya kwenda Urusi, kesho yake ukaenda huko, tukakusubiri kwa imani, sawa, lakini tutafanya juu chini tukufungisha ndoa hata siku ya Jumanne, Jumatatu asubuhi kwenye Morning Glory tunafungisha ndoa.
Ndoa sio pilau nyinyi watoto, wala sio ukumbi. Ndoa ni baraka za Mungu. Kwa tukikuona una dharura tunakwambia njoo Jumatatu asubuhi, tutaanza na wewe hapa, tutaambia watu jamani, mbele ya washirika hawa na hawa na hawa, tumeshamaliza tayari mahari na nini, tunamfungisha ndoa, alafu nenda zako Urusi kwa amani, usituachie mizigo hapa alafu ukaibiwa kule Urusi. Nimeeleweka wapendwa? Wangapi wamenielewa? Pamoja nimeongea maneno mengi sana. Nyie watu wazuri sana.